Katibu Mkuu Wizara ya Afya Mary Muthoni ametangaza kuwa wagonjwa wawili wa Mpox wametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani huku wagonjwa watatu wakiendelea na matibabu katika vituo tofauti vya matibabu nchini. Na kama anavyotueleza Collins Wekesa, Muthoni amesema kwamba Wizara ya Afya imeimarisha ufuatiliaji na uchunguzi bandarini ili kuhakikisha maambukizi ya ugonjwa huu hayaenei.
Huku nchi ikijizatiti kukabili maenezi ya virusi vya Mpox, Katibu Mkuu wa Afya Mary Muthoni ametangaza kuwa wagonjwa wawili wa Mpox tayari wametibiwa na wengine watatu wanaendelea na matibabu katika hospitali mbalimbali nchini.
We have enhanced our surveillance and screening at the ports of entry. And that is why that's what we have done to ensure that the spread of this disease does not get to move so quickly. We are also advising people that it is important to protect yourself, stay away from somebody who has signs and symptoms of Mpox, ensure you do not share clothes or items like bathing towels. Ensure you are able to clean your hands and keep yourself clean at all times.
Alisisitiza kuwa wizara imeimarisha ufuatiliaji na uchunguzi bandarini kuhakikisha kuwa maambukizi ya Mpox hayaenei. Muthoni ameshauri kuwa ni muhimu kujiepusha na mtu mwenye dalili za ugonjwa huo.
This is a collective effort, and we have agreed with the church that they will continue to preach to the people on the good ways, good public health practice issues at the household, with the coordination and collaboration with our community health promoters.
Akizungumza katika kanisa la ACK Katas kaunti ya Kirinyaga, alihimiza Wakenya kupunguza safari za kuenda kaunti ambazo zimeathirika zaidi hadi pale ugonjwa huo utakapopungua. Vilevile aliomba kanisa kusaidia katika kutoa elimu kwa umma juu ya viwango vya maisha ya afya na kuruhusu wahamasishaji wa afya kuratibu baadhi ya shughuli katika makanisa yao. Collins Wekesa, Runinga ya KU.